Hifadhi ya Taifa ya Katavi ni moja ya hifadhi nzuri sana naweza nikasema, ikiwa na umaarufu wa makundi makubwa ya viboko ambao unaweza kuyakuta sehemu mbalimbali za hifadhi, hususan katika mto Katuma. Mto Katuma ndio tegemeo au kimbilio la wanyama hasa kipindi cha kiangazi, ambapo wanyama husogea na kuishi karibu sana na mto huu kama kimbilio la mahitaji ya maji. Licha ya wanyama ambao ni kwa asili wao ni wanyama wanaoishi majini wakiwemo kiboko mnavyosema, lakini pia wako mamba wengi, ni makundi makubwa ya mamba, pia samaki wa aina mbalimbali. Hifadhi hii ina sifa pia za kuwa na makundi makubwa ya wanyama, hasa wanyama wakubwa kama nyati. Sambamba na hilo, tuna aina mbalimbali za ndege wapatao aina 400. Hawa wengi wakiwa ni wanyama wakiwa ni ndege wa asili wa eneo hili. Mara moja moja kwenye vipindi vya mwaka tunapata ndege wanaohama kama pelican kwa vipindi fulani fulani vya mwaka ambao hutoka huko bara la Ulaya na kutembelea hifadhi yetu. Si hivyo tu, mbuga au hifadhi ya Katavi inayo sifa za kuwa na maeneo tambarare na maeneo ya wazi ikiwemo mbuga ya Chada, mbuga au eneo tambarare la Paradise na Katsunga, pia mbuga nyeupe, kwa kusema machache tu haya. Ziko pia safu za milima ya Liamba lya Mfipa ambazo zinatia uzuri zaidi wa hifadhi hii, sambamba na uoto wa asili, uoto mbalimbali wa asili ikiwemo uoto wa miombo, migunga na nyasi fupi, pia maeneo chepechepe. Tunalo pia ziwa Katavi ambalo pia linabeba sifa ya jina la hifadhi na mkoa wetu wa Katavi, ambalo pia ni kivutio kikubwa sana kwa shughuli za kitalii, hasa ule utalii wa uvuvi au tunaita sport fishing. Lakini si hivyo tu, tunao mti wa mzimu. Kwa hiyo inatoa fursa kwa watalii pia kufanya utalii wa kiutamaduni. Huu ni mti wa Katabi. Lakini nadhani jina nadhani linafanana, zinashabihiana sana na Katavi, lakini huu ni mzimu wa Katabi ambapo inasadikika kwa imani ya Wabende ambao ndio wenyeji wa maeneo haya, mzimu wa Katabi ulikuwa ni mzimu wa kike na inadaiwa unaishi mpaka leo, na wananchi hupata fursa pia ya kuenda kufanya matambiko kwa kuwasiliana na ofisi yetu. Ni vipindi gani sasa vizuri sana vya kutembea hifadhi hii? Tunasema kimsingi hifadhi hii inafikika muda wote, kwa hiyo unaweza ukapanga muda wote uje kutembea hifadhi ya Taifa ya Katavi. Lakini vipindi vya kiangazi tunasema ni vizuri zaidi kwa sababu unakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuona wanyama. Kama nilivyosema hapo awali kwamba wanyama wana concentrate maeneo jirani na mto Katuma. Wanyama kwa ujumla wao, wanyama walao nyasi na wanyama wa jamii ya paka ambao wanakula wanyama. Kumbe uwepo wa wanyama hawa wanaokula nyasi pia una trigger uwepo wa wanyama hawa wanaokula nyama kama simba, fisi, mbwa mwitu. Tunao mbwa mwitu pia. Bweha na wanyama wa namna ya chui pia tunao. Kwa hiyo inatoa nafasi nzuri ya kufika hifadhi hii. Tunawashawishi na tunashauri sana ndugu zetu wa Tanzania tutumie nafasi hii ya kuja kujionea na kujivunia kilichokuwa cha kwetu. Watu wengi wamekuwa na ile dhana kwamba mtalii ni yule mweupe, lakini mtalii inaweza kuwa mimi, unaweza kuwa wewe kwa nyakati fulani fulani. Umepata likizo yako, chukua nafasi ya kupumzika sehemu tulivu kama hizi ndani ya hifadhi ambako hakuna vurugu za magari mengi, kuna utalii wa kiupekee. Unaweza kaamua kukaa sehemu wewe tu na mwenza wako, wewe na familia yako, mkatafakari maisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwasihi sana Watanzania wenzangu, na yeyote anayepata ujumbe huu basi apate nafasi ya kutembea hifadhi ya Taifa ya Katavi. Kwa kipindi hiki tuko kwenye kipindi cha, kwa ndugu zetu wa Kristo, kipindi cha mfungo wa Kwaresma, na kipindi cha Kwaresma kinahitimishwa na sikukuu ya Pasaka. Kumbe ni wasihi wa Tanzania Watumie nafasi hiyo ya mapumziko ya Pasaka kuja kutembelea hifadhi ya Katavi na watajionea tofauti kubwa. Hali kadhalika muda si mrefu tunaingia kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhan. Baada ya siku za mfungo tunahitimisha kwa kuona sikukuu ya Eid al-Fitri. Kwa Watanzania wenzangu, tutumie nafasi hii kuja kutembelea hifadhi yetu, tujionee tofauti na uumbaji mkuu wa Mwenyezi Mungu. Tunafanya juhudi kubwa sisi kama hifadhi kuwahamasisha makundi mbalimbali, makundi ya wafanyakazi, makundi ya wakulima, makundi ya bodaboda, walimu, hata sekta binafsi kuja kutembelea hifadhi kwa ujumla wake. Haya ni makundi muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunadhani kwa ujumbe huu tupate mwamko wa kuja kutembelea hifadhi yetu ya Katavi. Special campsite hii ni ile ambayo wewe unakwenda kwenye eneo fulani ambalo limetengwa, unakuwa peke yako. Yaani wewe labda kama na mwenza au na familia yako, unakuwa peke yako. Ni very special kwa ajili yako kwa siku hiyo au kwa muda huo utakaopenda kukaa. Hapa tuna public campsite. Hizi ni zile ambazo mimi nitakwenda, nitakuwa na sehemu yangu na labda na group langu, alafu tutakuwa na mwingine tena upande mwingine, mwingine upande mwingine, alafu tunashare baadhi ya facilities kama jiko. Kwa hiyo utakuwa unapika hapa, mwingine anapika pale, namna hiyo. Lakini sio kwamba tumekaa kimya sana, labda niweke sawa sawa hilo jambo. Hatujakaa kimya sisi. Pia sisi tuna mradi unaitwa KFW. Na kama jana mlikuwepo, jana nilikuwa naongea na technical advisor. Tumeanza. Tuna mradi wa kujengewa garage nzuri kubwa ya kisasa kwa maana ya kuhudumia magari ya hifadhi. Lakini pia tuna fursa ya kujengewa nyumba zipatazo 6 kwa ajili ya wafanyakazi wetu. Sambamba na hiyo, kuna vifaa kama magari, kwa maana vitendea kazi magari, tuna magari matatu kwenye huo mradi, tuna GPS, tuna weather station kwa ajili ya kumonitor hali ya hewa na kuweza kupredict nini zinaweza ikatokea mbele na tuweze kushauriwa kama management nini tufanye. Kwa mfano, ukifahamu kwamba baada ya kipindi fulani utakuwa na kipindi kirefu cha jua kali, unajua wewe kama mhifadhi nini ufanye ili kukabiliana na hali ile itakuwa inatokea baadaye. Kwa hiyo ni kitengo muhimu na chenyewe pia kimepata usaidizi. Lakini pia kuna component ya community. Community pia haijaachwa, kwa maana jamii. Tuna gari kwenye mradi huo huo, tuna mradi wa van ya cinema van ambayo itakuwa ni shirikishi, itakuwa inafanya kazi kati ya hapa na mahali, lakini kupitia kwenye ushoroba wa wanyama ya Mgoroka. Kwa hiyo hiyo na imani itawafikia wananchi na kuwataarifu juu ya shughuli kwa ujumla wake za kiuhifadhi na nini wao kama jamii wanapaswa kufanya ili kusaidia uhifadhi, kwa sababu uhifadhi si kazi ya sisi tu wahifadhi tunaoonekana hivi. Sehemu kubwa ya uhifadhi na mchango mkubwa unatoka kwa wananchi. Wao ndio wanayejua nani anafanya nini wakati gani. Na kwa kupitia vitengo vya ujirani mwema tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana na nguvu kubwa kutoka kwa wananchi ili kuweza kuwabaini hata wale ambao wana nia mbaya na matumizi ya kibinafsi ya hizi mali asili zetu kwa maana ya majangili. KFW kama nilivyosema ni shirika kutoka Ujerumani ambalo kupitia andiko la mradi linasaidia shughuli za kiuhifadhi kwa upana wake kwa hifadhi mbili: hifadhi ya taifa ya Mahale kule Kigoma na hifadhi ya taifa hii hapa ya Katavi. Lakini kwa kuwa hifadhi ya taifa ya Katavi na Mahale, sasa sijui niwekeje, tuseme Kiswahili kizuri, ni hifadhi ambazo zina muunganiko wa kiikolojia, kwamba wanyama kuna wanyama, baadhi ya wanyama wanatoka kutoka hifadhi ya taifa ya Katavi wanakwenda Mahale na kutoka Mahale wanakuja Katavi, na huko wanakopita huko ni ndio hiyo tunasema ni ushoroba wa Mgoroka. Sasa huko kuna shughuli mbalimbali pia za kibinadamu ambazo pia kama hakuna juhudi ya maksudi na ya pamoja Inawezekana mnyama wakati anatoka hifadhi ya taifa ya Katavi kuelekea Mahale bila kujua, njiani akadhurika. Ndio hasa maana ya kuwa na mradi ambao ni unganishi kati ya hifadhi ya taifa ya Katavi na Mahale, pia na ile eneo la kwenye ushoroba au corridor.